Limitation. Dealing with stubborn limitation. Kupambana na vizuizi ambavyo stubborn vinakataa kukuachilia, those stubborn vizuizi ambavyo ni vigumu tuseme, eh? Kwa Kiswahili visumbufu, yani vinasumbua, havitaki kukuachilia, haviruhusu wewe uweze kupita. So before tuweze kwenda kwa undani, ningeongea tu what is stubborn. Stubborn tunaweza kuleta definition ya kwamba it is difficult to move or to change or to deal with. Yani ni difficult, ni something that is hard, kitu ambacho hakitaki, kimekataa, kimekita. Kwa mfano hii pila kutoka undani wake vile imemiminiwa, kuisukuma ili uiangushe itakuwa vigumu sana. So iko pale stop, imekatalia, vizuizi vilivyokatalia. So tunaposema stubborn ni kukatalia, ni kukataa, kuresist ya kwamba sitaondoka, sita kuzuia, sita kuachilia, sitaruhusu upite hapo. Haleluya! Na tunaposema limitation tunasema kuhusu it's just a barrier, ni roho ambayo inakuzuia, it hinders, it's like a barrier, ni kizuizi ambacho kinakuzuia ili usiweze kufanikisha malengo yako, usiweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia, usiweze kufanya kile ambacho ungestahili kufanya, usiweze kupokea kile ambacho ungestahili kupokea, kutenda yale makusudi ambayo umekusudia kutenda. So limitations zinaweza kuwa kiroho na zinaweza kuwa kimwili. Haleluya! Kwa mfano tukifunga ile geti inakuwa kizuizi cha mtu kuingia na pia kizuizi cha mtu kutoka. So ni geti ambayo inaonekana, ni mlango unaonekana, lakini unakunyima access ya wewe kuingia ama kutoka. Na ndio maana kuna manyumba zingine tumetokea ama tumejenga. Kwa mfano kama vile tulivyojenga ukuta wa kanisa, tumezungusha ukuta nje, so mtu kuangalia ndani hawezi, mtu kuangalia nje hawezi, kuingia kwa ukuta hawezi, maana ukuta umemziba na malango ya kifungo hawezi kuingia. So aliyetamani kuingia hawezi kuingia pasipo mlango kufunguliwa. Aliyetamani kutoka hawezi kutoka pasipo mlango kufunguliwa. So tunaposema limitation ni baria, ni kuta ambazo zinaweza kuwa kiroho na zinaweza kuwa kimwili. Unaweza kuziona na usiweze kuziona. Zile ambazo za kuonekana unaweza kuzitambua, na zile ambazo hazionekani usipokuwa katika roho hautazitambua, lakini utakuwa unaona manifestation, utaona dhihirisho kwa maisha yako, matokeo kwa maisha yako, ndipo utajua kwamba kuna kitu ambacho kinanizuia, kuna roho ambayo haitaki nipite hapa. Na ndio maana unakuta unang'ang'ana kwa muda mrefu ili uweze kutoka hapo, lakini hautoki, ili uweze kuingia mahali, lakini hauingii, kwa sababu ni vizuizi viko pale katika ulimwengu wako wa kiroho. So milango yote ya kiroho inapotaka kufunguka inafungwa, inapotaka kuachiliwa inafungwa. Mahali popote unapotamani kuingia unakuta kunatokea visababu. Aidha uko na mipango ya kujenga, unakuta hiyo roho inasambaratika mpaka unaacha ule ujenzi. Unataka kununua kitu, kweli umetamani, lakini unafika mahali unakuta haununui tena kile kitu. Haujui sababu ni nini. Si kwamba hauna pesa, unaweza kuwa na pesa, unaweza ukajenga nyumba ukatazamia kwamba kutakuwepo na customers ama kutakuwepo na wapangaji, lakini kwa sababu there are limitations katika ulimwengu wa kiroho, wanazuia wapangaji kuja katika ile nyumba. Unaweza kuwa na duka, lakini kwa sababu kuna limitation kwa ulimwengu wako wa kiroho, wanazuia wateja wasikuje pale. Mali iko na ni nzuri, Na ni ya gharama, lakini inakosa wateja. Wanaweza wakazuia hata kanisa, watu kuingia kanisani. Ukajenga pambo kanisa nzuri lililo na mapambo, lililo na resources za kila aina, lakini watu wanazuiliwa kuingia katika kanisa kwa sababu there is the limitations. So tunaposema stubborn limitation, hizi ni vizuizi ambavyo vinaweza kuwa vilikuwa kitambo, viliishi na wewe kwa miaka na mikaka, vilianza na watu waliotangulia. Inaweza kuwa hata ni uzao wa 10, uzao wa 20, uzao wa 40, lakini viko pale kuleta limitation. Na ndio maana tunaposoma kitabu cha Psalms verse number 24 verse number 7, Psalms 24:7, maandiko yanasema hivi: inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Tunaongea kuhusu hii ni malango ya kitambo, the ancient gate, malango ya miaka, lakini yanazuia mfalme wa asiingie. Yamekuwa kama limitation, yako pale kwa miaka. Sasa Daudi anasema yainue vichwa vyao ili mfalme aingie. Sasa tunaposema kuhusu limitation, hii ni roho ambayo iko pale, inaweza kuwa ni ya miaka, lakini imezuia watu kupita mahali fulani katika maisha, imezuia watu kupita maisha mahali fulani katika kibiashara, imezuia watu kupita katika maisha, katika ministry. Na ndio maana unaweza kuwa katika mji kukawa na limitation, kanisa lisifike mahali, watu wakiabudu wasiombe wakafika mahali, familia inawekewa mipaka wasiwahi fika mahali, hata kifinance. Kuna watu wamewekewa mipaka hata katika accounts, usiwahi pita 20,000 kwa akaunti yako. Wewe unaona ni jambo la kawaida. Usiwahi fikisha hata 50,000, na siku ile utapewa pesa zaidi ya 50, hauwezi kuiaccount, hauwezi kuipeleka kwa account, kwa sababu account yako iliwekwa mipaka, inatumika inarudi less, utapeleka ikiwa less than 50,000. Ukifikisha 50,000 tu kutatokea kitu, lazima utatumia hiyo pesa, maana the limitation imesema msipitishe 50 account zenu. Katika familia mtu asiweke hazina, mmewekewa limit ya kwamba you cannot even save because of the spirit ya limitation. Mumewekewa limit ya kwamba hakuna mahali mtafika, hakuna connection ambazo zitafunguka kwenu. Malango ya kale yamesema hakutafunguliwa watu wazuri kuja kufika kwa hii jamii, hakutainuka watu wazuri katika hii jamii. Hata kama mtasoma, masomo yenu yamewekewa mipaka. Na ndio maana unaweza ukaenda kwa familia ukakuta watu wako na madegree, wako na macertificate, wako na diploma, masters, wako na PhD, lakini maisha wanaoishi, hata wengine ni maprofesa, lakini yale maisha wanaishi hayakaani na zile document wako nazo. Kiambiwa huyu mtu ni profesa, huyu mtu ako na masters, amesomea university fulani, lakini kile anachofanya unashangaa, haya masomo ndo alisomea hichi. Ni nini kimesababisha? There is a power of limitation. Imelimit maisha yao, ikasema kweli mtasoma, lakini hamtawahi faidika na yale masomo. Kweli mtaomba, lakini hamtajibiwa kile ambacho mmetamani. Mtakuwa na bidii, lakini hamtawahi pata zaidi ya kile ambacho kingestahili kiletwe na ile bidii, kwa sababu there is a limit katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana Daudi akacommand, enyi malango ya kale inueni vichwa vyenu, kumaanisha yamefungwa, hawawezi kuruhusu watu kuingia. Unaweza kuwa mgonjwa lakini ukawa limit kupona. Wengine wanapona lakini wewe hauwezi kupona, kwa sababu ulimwengu wa kiroho there is a limitation. Na the same problem ilikuwa na fulani na akapona with the same medication, lakini kwa sababu kwako kuna spirit ya limitation ina limit maisha yako ya kiroho, utakula the same medicine lakini hautapona, utaishi na hiyo shida.
The same prayer iliombwa kwa ile jamii ikabadilisha maisha ya ile jamii, na the same prayer iliombwa kwako, lakini haitabadilisha maisha yako. The same word walisikia na wakaweza kubadilishwa kuwa transform, lakini the same word haiwezi kutransform maisha yako, because katika ulimwengu wa kiroho kuna roho inaitwa limitation, imezuia vitu kufika kufanya mambo, imezuia watu kuingia mahali fulani waone furaha fulani, imezuia hata watu kuingia katika marriage, imezuia watu kukaa katika marriage, imezuia watu kuweza kupata promotion, limitation spirit. Imezuia we kushika hata fedha ambazo ni za uthamana, na ndio maana umewekewa limit. Daudi akasema malango yainuke, mfalme wa amani apite. Na kuombea wiki hii malango yainuke upite. Nasema malango yainuke upite, kwa finances upite, kwa kazi upite, kwa biashara tupite, kwa huduma tupite, kanisa lipite mipaka, mahali iliwekewa mipaka ivunjike, familia yako mahali iliwekewa mipaka ivunjike, kwa ndoa mipaka ivunjike, kwa kazi mipaka ivunjike, kwa huduma mipaka ivunjike. Haleluya! Kwa sababu gani? Is a spirit iko pale imesema no way, hamtapita hapa, mfike hapo mwende, mkomee hapo hapo, msiende zaidi ya hapa. Na ukileta kichwa ngumu, kama hauna protection ya Mungu, wakati unapita katika hiyo kamba ambayo imefungwa, inaleta madhara. Na ndio maana unakuta kuna yule mama nilimwombea hapa, nasema kwao kulikuwa kumewekwa limitation, hakuna mtu kuolewa, na kama utaoa utaolewa na ukae katika ndoa, bwana akufe, ubakie peke yako. Lakini usipokufa, bwana asipokufa, basi utakaa kwa hiyo ndoa. Sasa ukikaa kwa hiyo ndoa kunaleta madhara, bwana anakufa, unaachwa peke yako, maana kwenu kuna limit, hakuna kuolewa. Ni mambo yako katika roho. Sasa mnashangaa kwa nini hawa watu wanakufa. Na ndio maana tukisoma Biblia katika kitabu cha Joshua mlango wa 6 mstari wa 6 wa kwanza hadi wa pili. Joshua 6 mlango wa kwanza, Joshua 6, maandiko yanasema basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Only Israelites ndio walifungiwa wasiingie. Na Israeli inasimamia kanisa, Israeli inasimamia wokovu, Israeli inasimamia wateule wenye haki. Maandiko yanasema ulifungwa kwa ajili ya Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Kumbuka Yeriko ilifungwa, imezungukwa na kuta na malango yakafungwa, walio ndani wabakie ndani na walio nje wabakie nje. So ukifika katika malango hapo ndio mwisho, aidha uko nje ama uko ndani. Mwisho wa malango ndio iko ni mwisho wako, hauwezi kutoka, hauwezi kuingia. Sikia mstari wa pili. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nimeshapatiana Yeriko kwa mikono yenu. Lakini angalia, wamepewa, lakini wakifika katika Yeriko wanakuta hawezi kuingia na wameshapewa. Unabii unasema huo mji ni wenu. Neno la Mungu linasema huo mji ni wenu. Zile ndoto umeota inaonekana kabisa hiyo nyumba ni yako, hiyo position ya kazi ni yako, yale maombi umeomba inaonyesha kwamba hizo baraka ni zako. Ule ufunuo ambao ulineno kwa anga yako na yule nabii inaonyesha kwamba hayo maisha unayaona mazuri ndio yako, lakini kwa sababu kuna limitation hauwezi kuruhusiwa kuingia, hauwezi kuruhusiwa kutoka. Ungestahili kutoka kwa hiyo shida, lakini unalimitiwa, hautatoka. Wewe utabakia katika hiyo shida. Waliokuwa ndani ya Yeriko hawawezi kutoka, waliokuwa nje ya Yeriko hawawezi kuingia. So wale waliokuwa nje wangestahili kumiliki, lakini wamezuiwa kwenda kumiliki, na waliokuwa ndani wangestahili kutoka, maana si kwao, lakini hawawezi kutoka. So kuna watu, maisha ambayo tunaishi Si yetu, lakini tunazuiliwa kutoka.
Amen.
Vitu ambavyo ni tuko navyo si vyetu, lakini vinazuiliwa kuachiliwa kwetu. Kwa sababu gani? There is a limitation imetuzunguka, inasema hautatoka hapa. Hiyo nyumba mnaishi, mngestahili kuishi kwa amani. Sasa unatamani kutoka kwa uingie kwa amani, utoke kwa ugomvi, lakini umewekewa limitation. Kila asubuhi ukiamka ni shida, jioni ni shida, usiku ni shida. Kwa sababu gani? There is a limitation spirit. Hamtatoka kwa hii shida, lazima mkae. Na ndio maana unakuta babu yako aliteseka na hiyo ndoa, baba yako ameteseka na hiyo ndoa, wewe unateseka na hiyo ndoa. Limitation spirit haitaki mtoke. Kwenu watu walikoko wanaishi kwa madeni, yaani kuanzia ukiuliza mpaka wazazi waliopita, mababu na mababu watakuambia sisi tuliishi kwa madeni tukikopa. Babu akaja na hiyo design, baba amekuja na hiyo design, wewe pia uko na hiyo design, kwa sababu mliingizwa mahali hamwezi kutoka. Walio ndani hawawezi kutoka na walio nje hawawezi kuingia. Hawa walio nje ndani ni vitu vyao, hawawezi kuingia hapo ndani kwa sababu kuna limitation. So roho iko pale imesema hautaingia. Si uliambiwa after 6 months utakuwa umepata promotion? Hautaingia kwa hiyo promotion. After one year utakuwa umeshaolewa, hautaingia kwa hiyo ndoa. So kuna vitu vitakuwa vinatendeka. Kuna mama nilimwombea kwa anafanya kazi Kemri. Yule mama alikoko hawezi kuoleka, wanapanga harusi mpaka inafika one week, amenunua gown, amenunua suit, amenunua viatu, amenunua hata ameona keki. After one week mchumba wake anakufa, akachumbiwa tena baada ya 2 years. After one week mchumba tena akafa. Akasema sasa siolewi tena, sina haja, maana ni kama mimi naonekana kama ndo ninawaua, lakini hakuwa yeye ndo anawaua. Kukoko na mipaka katika familia, hakuna mtu atawahi funga harusi kweli wala kuolewa. But hiyo mipaka ilipovunjika, maandiko inasema kwamba hakuna chochote kisichowezekana kwa Mungu kilichoshinda wanadamu. Ilipovunjika, Biblia inasema kwamba yule mama sahii ninavyoongea sahii, I think sijui kama alipigwa transfer ama alienda wapi, alienda Nairobi ama wapi, ako na watoto watatu na mume wake, ako na watoto watatu na mume wake. Ni nini kimefanya aingie? Kwa sababu kuna kuta zimebomoka zilizokuwa zinazuia, zikawa zinaleta. Kweli alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini limitation haiangalii finance ulionayo. Unaweza kuwa na pesa za kufanya mambo, lakini male mambo ambayo unafanya, limitation imesema hautafanya, pesa yako haitakusaidia. Kweli alikuwa na pesa, kwa sababu hata before harusi ifanyike kila kitu kimenunuliwa, lakini kwa sababu waliambiwa hamtaoa, pesa haikumsaidia kuoa, kuolewa, ikamwekea mipaka. Limitation spirit haina wasiwasi uko wapi. Unaweza kuwa kanisani, unaweza kuwa umeokoka, unaweza ukakuwa mahali watu wanatembelewa, wanashuhudia, lakini kwa sababu kuna roho ya limitation kwa maisha yako, iko stubborn, ilianza, iko kwa damu, iko kwa jamii, iko kwa uzao, inasema hamtapita hapa. Na ndio maana kila siku tunaomba vuka, hautazuiliwa, kwa sababu haijagusa, inasema hautapita, utakaa hapa hapa, tutakuzuia. Unaona watu wakitestify, wewe hautestify. Watu wakiponywa, wewe hauponywi. Watu wakiinuliwa, wewe hauinuliwi. Kwa nini? Kwa sababu there is a limitation kwa ulimwengu wako wa kiroho. Sasa inaletaga manifestation kwa maisha, na ndio maana tukisoma kitabu cha John chapter number 5 verse number 1. John chapter number 5 verse number 1, maandiko yanasema baada ya hapo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Yesu mwenyewe amepanda, na huko Yerusalemu karibu na mlango wa kondoo pana bawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, nalo lilikuwa la matawi na matawi matano. Ndani ya hayo matawi Jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza wakingojea maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Praise be to the Lord. Hapo hapo watu walikuwa wanaponywa kila siku, maji yakichibuliwa. Kulikuwa kuna mtu amekaa 38 years. Kwa nini asipone? Na maandiko yanasema kwamba alikuwa anaona. Maana ukiendelea kusoma, wakati Yesu anamuuliza, anaulizwa, anataka kuwa mzima, anasema mimi hupitiliwa, nitakapotaka kwenda maji yakishibuliwa, nikienda watu wananipitilia. Ni nini kiko kinamfanya asipate nguvu ya kwenda? Kwa sababu kuna limitation iliyeko kwake. Kuna roho iliyekwa ulimwengu wa kiroho. We enda mahali kuna uponyaji, lakini usiwahi pona. Kaa hapo hapo uoneje watu tu. Na ndio maana kuna watu unaweza ukakaa mahali watu wanabarikiwa na ubarikiwi. Sasa paka unajiuliza, kwani mimi nina pepo? Hauna pepo. Katika ulimwengu wa kiroho kuna roho inaitwaga stubborn limitation. Haitambui yale maombi yameombwa, haitambui mkono ule pasa alikuwekelea, haitambui ile huduma ambayo ulifanya ama ile matoleo ulitoa. Kitu ambacho itatambua ni nguvu za Mungu tu zishuke zikutane na wewe. Hallelujah. Praise be to the Lord. Sasa for 38 years yuko pale. 38, si siku 8, si siku 30, 30, hata kuna watu hatujafikisha hiyo miaka sasa na umechoka na maisha. Sasa haujafika 38 na unaona maisha ni mazito, ni magumu. Afadhali ungepunguziwa miaka. Sasa huyu tunaambiwa ni 38 ya mateso. Hatujaambiwa ndio miaka yake. Sijui alipelekwa akiwa na miaka mingapi pale. Huenda alikuwa na miaka labda 20 ama miaka 30. Sasa miaka ya kwanza anangojea, mwaka mzima ukapita. Wakati mwaka unaisha akawa na unabii, mwaka huu ni mwaka wangu, mwaka huu sitabakia hapa Bethesda, mwaka huu maisha yangu yatabadilika, mwaka huu nitajenga, mwaka huu maisha yangu yatapona. Huo ni unabii umejitolea, the end of the year and the beginning of the year. Lakini mwaka unaisha, unaisha, unashangaa what is happening. Sasa hii tunaelekea, tuko mwezi wa 7. Yale yote ulikiri kuanzia Januari ukiwa unamaliza mwaka, ukisema mwaka huu vile nimeona fulani alipandewa, hata mimi mwaka huu nitatendewa, hata mimi mwaka huu nitatendewa. Unasonga tu, unasonga, mwaka wa pili ukaisha. The same ministry watu wamepona, the same ministry watu wana testify, the same ministry watu wanainuliwa, the same ministry watu wanaona miujiza. In the same ministry bado unangojea, there is nothing happening. Na unajitia moyo katika Bwana, hata kama imechelewa, ingojee, inakuja. Ni maandiko mazuri haya yafariji roho yako. Lakini pasipokuwa na ufahamu katika ulimwengu wa kiroho, kuelewa ya kwamba kuna vitu vingine si vya kungojewa, kuna vitu vingine ni kuzuiliwa, vimezuiliwa, vilishakuja lakini vimezuiliwa, vilishaachiliwa lakini vimezuiliwa. Kama mwingine anapona, kwa nini nisipone? Kama mwingine anainuliwa, kwa nini nisiinuliwe? Kama mwingine anabarikiwa, kwa nini nisibarikiwe? Kumaanisha there is something wrong. Kuna mahali mtu amehusika, kuna roho imehusika mahali, na imesema kwamba kweli uponyaji umeachiliwa, lakini hautamfikia. Wacha tuuzuie. Tena wanapeleka na visababu, babu yake mwenyewe hakupona, baba yake hakupona, sasa yeye apone kama nani? Na ndio maana ukisoma kitabu cha Timotheo mlango wa kwanza, First Timothy chapter number 1 verse number 5 to 6, angalia vile Biblia inasema.
Ndio uelewa kwamba limitation ni mbaya. First Timothy chapter 5. Hebu 6 inasemaje? Oh, turudi 4. 4 4. Inasema wala msiangalie, atwende 5 5, samahani, thank you. 5. Lakini lengo na agizo hili kuleta upendo utokao katika moyo safi. Ah, sio hiyo. Is it Second Timothy? Second Timothy 1:5. Second Timothy 1:5 inaongea kuhusu imani ile niliona kwa hiyo, yeah. Second Timothy. Ni kia ikumbuka imani hiyo nayo iliyo ya isiyo ya unafiki ambayo ilikaa kwanza katika nyanya yako. Simama, simama sasa kidogo. Simama hapa. Simama hapa hivi. Ndugu, simama pale. Simama hapa. Huyu. Hapa hivi ndugu. Kwa mzito hapa hivi. Mahali unaonekana na kamera vizuri. Njoo. Nataka kuonyesha kitu vile inaenda. Ndio sasa tukianza kukatana na mambo mengine tutakataa. Sasa Paul, Apostle Paul anasema nikikumbuka imani iliyo isiyo ya unafiki ambayo ilikaa katika nyanya yako Lois. Lois alikuwa ni mshirika wa Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Lois akawa na imani ya kumwamini Mungu, ikaonekana na Paulo, akamzaa Eunice. The same Eunice akapokea roho iliyokuwa kwa mama yake ambaye ni Lois. Imani akaendelea na katika mama yako Eunice. Kwa Kiswahili imeandikwa Eunike, lakini kwa Kizungu ni Eunice. Na nami nasadiki wewe nawe unayo. Eunice akamzaa Timothy. Si unaona hii roho iliyo ndani ya Timothy kuna mahali ilianzia.
Amen.
Ilianzia kwa nani? Kwa nyanya yake Lois. Ikaja kwa mama akaisambaza kwa Timotheo. Ina maana Timotheo kwa watoto wake pia ataisambaza. Hivyo hivyo wataenda, wataenda. Sasa tunaposema stubborn limitation ni roho ilianzia mbali, imekataa. Kwa mfano sasa hii ni imani nzuri, ikaja kwa mtoto wake, imekuja kwa mtoto wake. Sasa kuna wengine kile ambacho kilionekana kwa nyanya yako ndio kinaonekana kwa mama na ndio kinaonekana kwako. Kama ni failure ikaonekana kwa mama, ikaonekana kwako. Kuna mahali ilianzia, na ndio maana unajaribu sasa. Hawa nao waliozuia mama yako wanasema kama mama yako tulimzuia, nyanya yako, mama yako, we ni nani upite? Who are you? We ni nani? Baki hapo hapo vile walivyobaki, vile walivyosimama simama hata wewe, vile walivyofeli feli hata wewe. Na ndio maana Mungu atatusaidia. Nitakufundisha kuhusu praying for your life. Unastahili kuanza kuombea maisha yako kutoka hapa, sio hapa, kutoka hapa hapa. Your first generation, second, you are the third, wewe, alafu watoto wako ni the fourth. Inaweza kuwa wewe ni the fourth, mama yako ni third, na mwingine hivyo, kuanzia uzao wa kwanza. Sasa roho inakataa, imeonekana sasa, ili huyu asing'ang'ane. Kwa nini hang'ang'ani? Kwa sababu kuna mtu alitengeneza njia, kuna mtu alishatengeneza na ikaendelea kujazwa na sasa iko kwake. Kwa nini ang'ang'ane? Kuna mtu aliharibu, ilianza kumfunga yeye, wakazaliwa katika kifungo, alafu sasa wamezaliwa katika kifungo. Hebu nitafutie yale maandiko yanasema punda na mwanapunda, punda na mwanawe wote walikuwa wamefungwa. I think ni kitabu cha John, I think if not John ama ni seven something hapo. Nitafutie hapo nikusomeka kitu ndio uelewe. That's why tunaposema stubborn limitation lazima uangalie ni wapi mlitokea.
Kwa sababu kuna wengine tunagusaga juu. Sasa huyu akianza, kwa mfano, nyanya alifungwa, mama alifungwa, na yeye amefungwa. Akianza kujiombea, baba nimejifungua, nimejifungua. Before you deal na zile roho, haiwezi kukuachilia. Umeelewa? Kuna wakati nilipokuwa naomba, nikawa nafunga, nikataa, nikisema kile kilishinda baba yangu hakitanishinda. Na wakati baba yangu alikuwa ashafariki, nikawa naomba. So nikaja nikaota tumesimama na yeye, alafu akafa tena. So nikaamka katika ndoto, nikauliza baba yangu alikufa kitambo, sasa kwa nini usiku nimeota alafu nimeota amekufa tena? Nikaanza kujiuliza maswali, kwani hii ndoto inamaanisha nini? Sasa ndo wakati nazidi kuomba, kuuliza Mungu, asema ile roho ilikuwa haijakufa, baba ndo alikuwa amekufa, lakini sasa ulipo deal nayo, sasa hiyo roho ndo imekufa. Ukiota kwa mfano baba yako alikuwa amekufa, alafu umeota amefufuka, kumaanisha kile kilichoko ndani yake sasa kimeinuka kwako. Usiamke ukaanza kushangilia ati atafufuka. Nimeota baba atafufuka. Mungu, ndugu, ni roho ilikuwa inamshinda. Sasa iko kwako, imefufuka kwako, itaanza kuonekana kwako, itaanza kumanifest kwa maisha yako, itaanza kujidhihirisha kwa maisha yako. That's why you need to pray. Inasemaje? Luka mlango wa 19 mstari wa 33. Na walipokuwa wakimfungua, turudi hapo nyuma, turudi nyuma mpaka pale anawatuma. Hebu 31. Na kama mtu twende tena 30. Akasema nendeni mpaka katika kile kijiji kinachowakabili, na mtapoingia ndani mtamwona mwanapunda amefungwa, hajapandwa na hii inasema vingine. Kuna ile nyingine inasema punda na mwanawe, punda na mwanawe. Hebu angalia nini, either Mark. Mark, is it Mark ama ni wapi? Ama John. Maana iko katika scripture zote zinaongea kuhusu hiyo. Nisaidiwe hapo. Punda na mwanawe wamefungwa. Hii imeongea tu mtamuona mwanapunda, si mwanapunda. Kuna nyingine imesema punda na mwanawe akiwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. That means ya kwamba punda na mtoto wake wote wako katika vifungo. So mahali mama yake amefika kwa sababu ya ile kamba, ndio hapo mtoto wake ataishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika ama bado? That's why, eh? Ngapi? Matthew chapter 21, yeah, Matthew 21. Nenda katika kijiji kinachowakabili na mara mtamwona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mkaniletee. Punda pamoja na mwanapunda wamefungwa. Sasa hii ukiwa mjamzito kwa mfano, alafu ushtakiwe rumande ufungwe. Ukizaa yule mtoto kule rumande atakuwa mfungwa, maana atakuwa anaishi na wewe, si ni kweli? Ni mtoto alifanya makosa, ni mama. Lakini kwa nini mtoto pia anakuwa mfungwa? Mpaka siku ile ataacha kunyonya, labda ndo atafunguliwa, ataambiwa sasa enda kwa wazazi, tumwache mama aendelee. Kwa nini yule mtoto amekaa pale kwa kifungo? Kwa sababu mama yake amefungwa. So tunaposema kuhusu limitation, kama kuna roho zilifunga watu wa kitambo, mpaka uwe na ufahamu wa kuzivunja ndio utatoka hapo. Usipokuwa na ufahamu utaishi kwa hiyo stubborn limitation. Na ndio maana kuna watu wengi tumefungika katika hiyo. Sasa unaona imani iliyokuwa kwa Lois imeonekana kwa Eunice, inaonekana kwa Timotheo. So kama ni shida ingekuwa kwa Lois, ingelikuwa kwa Eunice, ingelikuwa kwa Timotheo. Vile mipaka walikuwa wamewekewa yote ingelikuwa kwa jamii nzuri yote. Na ndio maana tunaona punda na mwanao amefungwa kwa sababu kuna mipaka imewekwa. God bless you. Hamtafungwa nyinyi na watoto wenu.
Mfunguliwe. Maandiko yanasema pakatokea jamii moja iliyokuwa na mabradha saba, wakaoa mke wa kwanza, the first born akaoa. I believe Asha, sitaki watu wakae nje alafu wakati wa maombi wakuje niwaombe kama watu wasikie neno. Nataka tuwe makini kabisa. Kama mtu anakaa nje akae nje, na wakati wa maombi pia akae nje. Either kuna something ambaye lazima amruhusu akae nje. Sawa. Maandiko walikuwa mabradha wangapi? Saba. Wa kwanza akaoa, before apate mtoto akafa. Wa pili akaoa akafa. Wa tatu akaoa the same wife akafa. Mpaka wa saba wote wakafa. Ni nini kilikuwa kinawaua? Ni nini kilikuwa kinawaua? There is a something limitation ilikuwa imewekwa katika familia ya kwamba hakuna mtu hapa anastahili kuoa, na kama ataoa atakufa. Spiritual limitation iko. Sasa nataka uelewe ya kwamba limitation iko pale kutorment maisha ya watu. Inaweza ikakufanya mtu uliye mkuu ukarudi something nothing. Yaani uko na opportunities lakini ukawa less. Uko na greatness lakini ukawa mtu ovyo. Uko na kibali lakini kwa sababu ya malango yamefungwa, limitation, vizuizi viko mbele yako vinakuwekea mipaka, kiwango kile ambacho hauwezi kupita mahali hapo. Situamini Mungu hii wiki tuvunje mipaka. Hallelujah. So types of limitation, aina za mipaka ambayo iko, kuna zile zinaitwa personal limitations. Personal limitation, mipaka yako mwenyewe binafsi. Unaweza kuwa na personal limitation wewe binafsi, ukawa umewekewa mipaka wewe binafsi. Haleluya. Na ni nini kinasababisha hii mipaka kwa maisha yetu wenyewe? Inaweza kuwa ni wewe mwenyewe ulijitengenezea hiyo mipaka. Ukisoma kitabu cha Genesis 49 verse number 1 to 4, unasoma habari za mtu anaitwa Reuben. Reuben was a great man, was a firstborn. Mungu alikuwa amemdesign kuwa a great person. But because he sinned, alipofanya dhambi, hakurudi kwa Mungu, hakurudi kutubu. Baada wakati sasa Mungu baba yao anabariki, akamlaani. So pakawa na mipaka ya yeye kuendelea. Yakobo akawaambia wanao, akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku zijazo. Kusanyikeni mkasikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Niliwafundisha kuhusu hiyo kitu wakati mmoja. Reubeni, we umzaliwa wangu, mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengi kwa ukuu na kwa nguvu. Umekuwa kama maji yavukayo mipaka, basi nawe hutafana tena, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikupandia kitanda changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia vile anawekewa mipaka. Umekuwa kama maji yavukayo mipaka, basi nawe hautafana tena. Hiyo ni limitation aliwekewa. Sababu gani? Akawa na personal limitation. Kwa sababu gani? Ya kile alichofanya alipoasi. Eli, ukisoma kitabu cha Samueli, Eli, maandiko yanasema kweli niliazimia kwenda na nyumba ya baba yako, lakini kwa sababu umewaheshimu wanadamu kuliko kuniheshimu mimi, sasa katika yale mambo yote nimehesabu kuwa hayatakuwepo, na kwa nyumba yako hakutakuwepo mzee. Samuel, I think First Samuel chapter number 2, if not, kama sijakosea, tusome hapo. First Samuel, if not first, the second. Praise be to the Lord. First Samuel chapter number 1. Umepata? Kama umepata nisaidie hapo. Chapter number 2 verse number 27. 2 verse number 27. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, Je, mimi sikukudhihirishia nafsi yangu ya kwamba baba yangu baba yako walipokuwa katika Misri wakitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahu kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mmeipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinyepesha na sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Bwana Mungu wa Israeli asema, Israeli asema, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitawahesabia kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapo kata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hapata kuwepo mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaepewa mipaka ya maisha. Mungu akaweka mipaka, hakutakuwepo na mzee kwa hiyo nyumba tena. Nini kimesababisha? When he sinned against God. Praise be to the Lord. So personal limitation tunajiwekea kwa sababu when we are against God, kile Mungu alikusudia tufanye tusifanye, inatuleteaga limitation. Ndio maana Mungu hawezi akakuruhusu kufika kwa sababu haujasikia kile ametaka ufanye, haujafanya kile amependa. So personal limitation huwa tunazipatiaga sisi wenyewe shida, alafu tunashindwa kumrudia Mungu, tunashindwa kutubu mbele za Mungu. According to Psalms 19:31 anasema mtu afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali akilia atafanikiwa. That's why ni vizuri sana kurudi kwa Mungu, kumwambia Mungu akusamehe, kwa sababu sisi ni tunaweza kuwajifunga wenyewe kwa sababu ya personal sins, secret sins, personal sins. Sasa tunamwambia Bwana atusamehe. That's why mercy ama praying for repentance inastahili kuwa lifestyle yako. Why? Si kwa sababu umekosa, ni kwa sababu unataka kuishi katika haki. Unaishi in repentance kwa sababu unataka kuishi katika haki, maana haujui, unaweza kuwa umemwasi Mungu kwa kutazama, inaweza kuwa umemwasi Mungu kwa kuongea ama kwa kutenda kile umetenda. So inakuwekea mipaka katika ulimwengu wako wa kiroho, na Mungu akikuwekea limit, hakuna mtu anaweza akavunja limit. Either ureconcile na huyo Mungu, either urudi kwa huyo Mungu, naye Bwana atakusaidia. Number two, types of limitation. Limitation of minds, mipaka ya mawazo, akili. Akili zetu zinaweza kuwa limitation, zinaweza kusababisha tuwe na mipaka, na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Romans chapter 2 12 verse number 2, Romans 12 verse number 2, anasema mgeuzwe nia zenu, be transformed your mind, wala msifuatanishe kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua ya haki mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu. Your mind iwe transformed, akili zako ziondolewe katika ile limitation, zibadilishwe. Haleluya! Unajua mind isipokuwa transformed utabakia katika kifungo. Nikuulize, nataka nitoe mfano wa kitu, na siko against ama siko upande wa mtu mimi. Naongea tu kwa mfano, imekuja kwa akili yangu sasa, naona nisaidike hapo kukufundisha kwa kitu.
Kwa mfano, ukienda mataifa mengine, ukienda kama America ama ukienda Europe countries, kulingana na vile nimesoma historia yao, kila mmoja in Europe countries they pay tax. Wanalipaga nini? Ushuru. Ni kweli ama ni uongo? Na kwa sababu wanalipa ushuru, ni rare sana hata ukienda kule ukiwa citizen, ukipewa green card, sijui ni green card ama nini hiyo, uwe member wa kule, hata kama una kazi utakuwa unalipwa mwisho wa mwezi na hauna kazi. Nini kinasaidia mpaka wanalipa ile pesa ya ushuru watu wanatoa kila mtu? Ni nini kilisababisha mpaka wakakubaliana nayo? Kwa sababu walikuwa transformed mawazo yao, wakaonyeshwa kwamba wakati watalipa ushuru faida itakuwa ni kwao mwishowe. Umeelewa? Na si ushuru mdogo, it's a lot of money. Lakini kwa sababu ya mind ya African, tukiambiwa tulipe tax tunafanya nini? Tunafanya nini? Tuseme sana tu. Mimi siko upande wa kila mtu, niko upande wa Yesu. Tunafanya nini tukiambiwa tulipe tax? Tunaandamana, tunalalamika, kwa sababu hatujakuwa transformed mind, kwa sababu tumewekwa sisi ni wa kutegemea. Ndio maana tunaishi kwa madeni. Tukitaka mradi fulani, twende tuchukue mabilioni fulani kwa country fulani, tuje tutengeneze ule mradi. Hatuamini ya kwamba through paying our tax tunaweza kujisimamia as a country. Na ndio maana mataifa mengine yameendelea kwa sababu yanajisimamia wao, wamekuwa transformed akili zao, wakaelezwa. Lakini sasa kwa sababu sisi hatutaki kuriski, tunataka tuishi yale maisha ya kitambo. Na ndio maana leo unakuta hata ukienda Nairobi, wale waliokuwa wanauza kwa barabara wakiondolewa, wakipewa, hawataki kuondoka, watarudi tena pale pale kuuzia pale pale njiani, kwa sababu hawataki kuwa transformed. Waone Nairobi iwe kama city, tunataka iwe tu kama kijiji. Hatutaki Kilifi County iwe kama city, angalau ka town ka heshima. Tunataka iwe kama vile tulikuta ng'ombe zikipita stage. Oh, na kwangu. Tukiambiwa ng'ombe zisipatikane town, tunaanza kulalamika. Sheria nyingine zinatungwa tu za kuharibu. Kwani ng'ombe amefanya nini? Ni kwa sababu mind haitaki iwe transformed. Sasa tunabakia katika ufungwa, katika roho ya limitation. Tunaishi maisha ya kale kwa sababu tukipewa new ideas hatutaki kwenda na hizo ideas, maana akili imefungwa. Akili inaonekana kama ni kutumwa, tunatumiwa. Hatutaki kuleta mabadiliko. Tukitaka kurekebisha, tuambie sasa tunataka plan ya land ya Kilifi iwe katika hali nzuri, iwe kama states, kama my estates. Kwa hivyo wale wamejenga kwa barabara, kuta zibomolewe, wanaanza nyumba zetu tulijenga, kwa nini zibomolewe? Ni mind. Tunataka tuishi maisha ya kale. Umeelewa sasa? Akili yako inaweza kufanya uwe mtumwa, uishi katika yale maisha tu, uishi maisha ya kale, useme hata babu zetu walikuwa wanafanyaga hivi. Hii mambo ya siku hizi ni itikadi zimekuja sasa hivi, elimu zingine mpya, kwa sababu mind yako haijakuwa transformed, haijaachiliwa, imewekewa mipaka. Ona yale maisha mko mnaishi kitambo, ndo hayo hayo. Ona vile mkoko mnauzwa sasa, mkiondolewa katika barabara, hakuna kuuza kwa barabara, kwa sababu tunataka kufanya nini? Kuwe na maridadi, barabara zitengenezwe vizuri, kutengenezwe passing way ya watu, kuwekwe kabro. Mnaanza kugoma, haki yetu, haki yetu, hakina hata mind haijakuwa transformed. Hataki kuenda kulingana na vile kunaenda, tunataka tuende kulingana na vile tulikuta, vile tulizaliwa, maisha yale tulizaliwa ndo tunataka. Mind ni kitu cha maana sana, na ndio maana Paul anasisitiza badilishweni nia zenu muweze kujua mapenzi ni gani ya Mungu. Maana mind yako isipobadilishwa utaishi kwa limitation, utaishi kwa mipaka, utataka kuishi maisha yale ya kitambo. Hautaki kwenda na kile vile kunaenda, wewe unataka kuishi vile kitambo unakaa.
Vile vile mlikaa, vile vile mliishi. Na hiyo roho inaweza kuwa hata ndani ya kanisa, washirika wakawa limited kwa mind, wanataka kuishi kitabu. Na ndio maana hata mkisema tunachanga tununue vyombo, walizoea mitungi tu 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 hiyo tu. Keyboard za nini? Ni vitu vya kigeni, tubakie na mitungi yetu. Ni mind. Kuna mtu mmoja alikuwa ananishuhudia, mzee wangu akaniambia, pasa, kuna mtu alikuwa ananiambia, unaona pasa, hey, hata microphone yake ni yake peke yake, hatumii na mtu, ile microphone ndio ina mashetani, akifanya watu wanaanguka, ni ile microphone. Ni mind, ni akili hazitaki kuwa transformed, kuinua viwango. Kwanza natamani kutakuwa na microphone, kila mwimbaji atakuwa na yake, hata kila pastor atakuwa na yake, anatoka kwa ofisi yake na yake, kwa sababu lazima tuinue viwango, tutembee kulingana na kile kiwango Mungu ametuweka. Halo. Sasa watu wakiona pasta akiwa na microphone yake peke yake wanasema ni ya mashetani. Pasta inastahili microphone itumiwe na mwimbaji, itumiwe na mtangazaji na itumiwe na pasta. So mhubiri aimbe hapa alafu aje anyang'anywe na kiongozi. Sasa tunatangaza matangazo. Akishamaliza matangazo apelekee pasta. Jamani. Hiyo ni nyakati za kitambo. Na in fact hata katika health, mambo ya hygienic utaambiwa it's not good. Wale madaktari mko hapa, hiyo si vizuri kushare vitu kwa sababu ya hygienic. Sasa ni mind haijafunguliwa, na ndio maana wanataka waishi maisha hayo. Mind, ndio maana ukijenga kanisa kama hii ati weke vitu expensive, utaona mtu analalamika vya nini? Ni akili imewekewa mipaka. Kanisa iwe tu ni ya mabati na makuti na udongo udongo na vitu vya maajabu ajabu. Hatuwezi kuwa na mind. Kwanza sasa hivi tutaweka vitu vya standards. Mungu atusaidie. Kama Mungu ametuwezesha tukaweka sola, hata stima hii zote unaona ni sola, tutaweka mataa kote, kutakuwa kunawaka mpaka State House, White House. Hiyo tu, tutoe hiyo roho ya kijijini, tulete roho ya kiungu katika anga. Mind yetu ibadilike, maana limitation inaweza kuwa kwa mawazo, na ndio maana mtataka kuendelea, mtataka mfanye vitu na limitation. Tutahakikisha tumeweka hata mlango wa remote. Unafika, ngoja ile ofisi tuweke juu, tutaweka remote. Ukifika unafunguka wenyewe tena, kama una mpaka ukifika unauangalia hivi, ukikuona haustahili kuingia ufunguke. Semeni amina. Kwani hujaenda kwa si kuna mabanki yamejengwa hivi, ukiingia mlango unakufungukia wenyewe. Kama kuna siku moja tulienda na mtu, alipoenda alikuwa nafikiri ni mtu alikuwa ametoka village huyo. Alipoona mlango akaanza kurudi nyuma, anashangaa nani amefungua mlango? Hajui kwamba ina sensa, ukifika karibu mlango unajifungua. Alitoroka. Ndugu alitimua. Ni mind. Semeni amina. Sema mawazo yangu yabadilishwe. Sema akili zangu zibadilishwe. Sema akili zangu zibadilishwe. Navunja mipaka ya akili katika jina la Yesu. Haleluya. Proverbs inasemaje? 23 verse number 7. Ndio tuingie katika maombi. Maana nataka tushambulie hiyo mawazo. 23:7 inasemaje? Inasema hivi. Proverbs 23:7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo akuambiaye, haya kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja naye. Aonavyo mtu nafsini mwake, kila unachoona kwa nafsi yako ndivyo ulivyo. Sijui unaonaga nini? Akili zako zinakwambia wewe ni nani? Zinakuambiaga wewe ni failure. Hivyo ndio unaonaga utakuwa hivyo. Kwa sababu mind ina limit watu. Mind inaweka watu vile unaona. Sasa mimi naamini by mwaka ujao kifungo ifika tutakuwa tumeweka bado, utakuwa mataa na ng'ara, ceiling board itakuwa paka kule nyuma ya gypsum. Itakuwa na mataa hapa, kutakuwa kumeandikwa katika gypsum, Jesus the bread of life, paka kule nyuma. Itakuwa zinawaka mataa hivi. Vyombo before the end of this year, naamini Mungu atusaidie, tutakuwa tumehang vyombo vile vya kutoka nje hapa. Tutakuwa vimehang vinaangalia chini. Na hayo maono nayafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Wale wanaosikia monitoring spirit na watoboa macho in the name of Jesus. Tutakuwa imehangiwa vizuri, tutaacha hizi maneno. Kutakuwa kumetengenezwa classic hapa.
Takuwa na ninio, kioo kitazunguka round hapa kule na bimu zake za gold kule, zisiende kule. Hapa kutakuwa kumewekwa smart, mataa yatakuwa huko ndani. So sasa wengine wanasema ya nini? Kwa sababu ya nini? Akili ni akili ndio imefungwa, hataki kuona uzuri wa Mungu. Yeye amezoea kanisa lifagiliwe na ufagio zile za miti, fagio alafu mnamwaga maji wa basi, tutaweka carpet paka kule before itakuwa ya manyasi, watu wanaketia manyasi. Na nafungua mtu akili, tuanze kuona hivyo, tuanze kuona manyasi, carpet yote nje kote, hautakanyaga mchanga, utaweka kabro kuwe smart. Ukiingia hapo hata unaweza kutembea miguu chuma, kabro smart, kuwe smart tu, hakuna vumbi, maana ndani ni carpet, mlango ni wa remote. Semeni amina. Kwa hiyo tutoe hiyo akili, mawazo yetu yaanze kuona mbali, yaanze kuona mafanikio. Acha kuona, usione kama vile watu waliona ya nini. Kuna mtu alipita akasema, sasa kanisa nini najengwa na vyuma expensive, si angeweka tu vibao mbao. Nikasema ni akili, akili ndo mbaya. Angekuwa na akili ambayo imefunguliwa, angejua hata hivi vyuma ni cheap. Kuna watu wanajenga na vyuma expensive, kuna watu wanajenga na vyuma expensive. Foundation peke yake inatumia millions dollars, millions of dollars. Hiyo ni bado halijashuka juu, na hiyo ni kanisa si yake, ni kanisa watu wanaenda kushiriki. Sasa hizi chuma tu ndo kikutatiza, ati ni expensive ya nini? Ni akili, mind imefungwa, imefungwa. Mind ikifungwa, hata maono hautakuwa nayo. Mind ikifungwa, hata vitu vizuri haviwezi kuja kwako, umewekewa mipaka. Na ndio maana mind yako ikifungwa, hata ukawa na pesa hautakula vizuri, hautakula vizuri. Umefungwa, una 1,000 na unaingia tu na mkate boflo, umenunua mkate boflo, alafu unaenda kwa hoteli, nipatie surwa surwa, na uko na 1,000 alafu unapatiana. Ni akili imefungwa, hautaki kukula. Unaambiwa hakuna surwa ya bure, basi nipatie ya 10. Alafu ukitoa unatoa 1000 urudishiwe change. Surwa ya 10 na uko na 1000. Akili ikifungwa, kula unakataa, ukuli vizuri, unakuwa mgumu hata wa nguo zako kuvaa, hata kununua nguo huwezi. Una ya nini? Ya nini? Hii imetosha, hii imetosha, ya nini? Unaweza kurudia shati wiki 3. Na si kwamba hauna pesa ya kununua. Kuna yule hana, tunaweza tukasema sawa. Kuna yule ako nayo lakini ni stingy, kwa sababu akili imefungwa asiishi maisha ya baraka. Akili ni mbaya sana ikifungwa. Mimi nakuombea ufunguliwe akili. Hautajua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ni nini. Utaishi kwa mapenzi ya yule adui aliyekufunga. Utaishi kwa maisha yale ambayo umestahili kuishi kulingana na kile kifungo. Second Corinthians chapter number 10 verse number 3 mpaka 5. Sikia Biblia vile inasema. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita jinsi ya mwilini. Maana silaha za vita vyetu ni si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unaona, mawazo yakishikwa, hata yale utakuwa unafanya hayatakuwa na utukufu. Akili ikishikwa, hautaishi maisha yale Mungu alikusudia. Na ndio maana maandiko anasema tumepewa mamlaka ya kuangusha ngome zilizoshika fikra. So kuna watu wako na limitation in mind. Familia ikiwa na limitation katika akili, hawawezi kuruhusu mtu wa kwao hata kuoa kabila nyingine. Kwani hujaona familia kama hizo?
Zinakwambia uoe mtu ambaye hawezi kuoa mtu wa kabila nyingine. Zungukia hapa hapa Kilifi. Enda Chumani, enda Chonyi, enda nini wapi huko? Ugongoni, enda kule kule kuvuka feri kuitwaje kule mwisho mwisho. Wale upate wa nini? Eh? Mkule kwa Giriama kale ndani kule. Duruma. Vuka Duruma, ushuke na Mazera uingie Kaloleni, alafu uende Mariakani, alafu urudi hapa. Unapewa list na map kabisa mahali utaangukia. Lakini enda ulete tu mtu ametoka Central, mtu ametoka sijui Nyanza, utarudishwa naye katika boma. Maana akili imefungwa. Huyu si wa kwetu. Umetuletea nambari nyingine, nambari nyingine. Akili imefungwa. Hawataki kupanuka. Ni nira. Mimi nakuombea leo. Tufunguliwe sisi binafsi, alafu tufunguliwe akili zetu. Uone yale mambo utaanza kufanya hata kwa maisha yako. Uone yale utaanza kukiri kwa kinywa chako. Sasa hii unakiri failure kwa sababu akili zimeshikwa. Unakiri kutoendelea kwa sababu akili zimeshikwa. Haukiri ushindi. Magonjwa yakiwa yanasema yale magonjwa yetu yatakuwa yenu. Kwa sababu akili imeshikwa inaonyesha kwamba ni yenu. Lakini ukijua si yenu, uelewa kwamba mzigo wake utaondolewa mabegani mwako na nira yake itaharibiwa. Si yako, mzigo si wako, ni wa mtu. Akili yako ikifunguka, uelewe maisha yanaishi si yangu, yapo maisha yangu, na haya maisha yangu ndio nitayafuata. Wakakaa, walipofunguliwa akili, wakakaa wakasema, tukiishi hapa tutakufa na njaa. Tukiondoka tukienda kwa Washamu wakitupokea tutaishi, na wakitua tutakufa tu, lakini hatutakaa hapa. Afadhali watuue wao, waseme wao ndo walitua, lakini sisi kwa ujinga wetu. Wakaondoka na ukoma wao, kwa sababu akili imefunguliwa. Utaondoka mahali ambapo upo, akili ikifunguliwa. Navunja hiyo nira kwa akili yako, navunja hiyo nira kwa akili yako. Kila ngome iliyoinuka kinyume na akili zetu leo ninaiangusha, ninaiangusha ngome ya mawazo machafu, ngome ya akili mbaya, ngome ya kutoendelea, ngome ya kutofanikiwa, ngome ya kutoendelea, ngome ya kutofanikiwa. In the name of Jesus. Akili zetu zifunguliwe, mawazo yetu yawekwe huru. Hatutafikiria mabaya, hatutafikiria failure, hatutafikiria kushindwa. Tutaanza kuona ushindi, tutaanza kukiri ushindi, tutaanza kukiri baraka, tutaanza kukiri uponyaji, tutakiri promotion, tutakiri mafanikio, tutakiri mega churches. Hatutaongea kama Kilifi vile wanaongea, tutaongea kama wateule wa Bwana, tutaongea kama wapakwa mafuta, tutaongea kama makuhani, tutaongea kama wafalme. Hatutamilikiwa, tutamiliki. Halo, kuna mahali nilisoma Deuteronomy, sijui kama nitaipata, sikumbuki scripture lakini niliandika. Sikia hapa, na huo unabii na kutolea leo. Nasema huo unabii na uingie kwa anga yako. Huo unabii uanguke kwa anga yako. Nasema hayo maneno yashuke kwa anga yako. Usitoke hapa pasipo hayo maneno. Nasema usitoke. Sikia. Deuteronomy chapter number 6 verse number 23. Akatutoa huko ili kututia huko, apate kutupa nchi aliyowaapia baba zetu. Akatutoa huko, akatutia huko. Sema amina. Sema nitatolewa huko, nitakuwa kule kuliko kuwa na ahadi za Bwana. Mahali kuna ahadi za Bwana ndipo nitaingizwa. Mahali kusipokuwa na ahadi nitatolewa. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu, nitatolewa kwa magonjwa, nitatolewa kwa umaskini, nitatolewa kwa matatizo, nitatolewa kwa mawazo ya mipaka, nitatolewa kwa mipaka ya maisha yangu, nitaingizwa kwa utele, nitaingizwa kwa uponyaji, nitaingizwa kwa faida, nitaingizwa kwa mafanikio, nitaingizwa kwa sauti ya Bwana.
Akawatoa kule, akawaingiza kule mahali kulikoko na ahadi. Misri wanaingizwa Kanaani. Si leo utolewe katika hiyo mipaka, uingizwe katika overflow, utolewe katika hiyo mipaka. Mipaka ya mababu ikuachilie, mipaka ya wazazi ikuachilie, mipaka ya dada ikuachilie, mipaka ya maneno ikuachilie, mipaka ya kutofanikiwa ikuachilie. Leo na mamlaka na uwezo wa kifalme, nasimama katika anga ya kila mmoja na maisha yangu na hata jamii yako, tunavunja hiyo mipaka, tunavunja hiyo mipaka, mipaka ya kutoinuka, mipaka ya kutoponywa, mipaka ya kutofanikiwa, mipaka ya kutobarikiwa, mipaka ya kutoendelea, mipaka ya kutoponywa, mipaka ya kutopata amani, mipaka ya kutofanikiwa. Leo, sema leo, kwa jina la Yesu nasimama kwa mamlaka yaliyo hai, natangaza mahali imezuiliwa kwa nyumba yangu, kwa biashara yangu, kwa kazi yangu, kwa jamii yangu, kwa watoto wangu, mahali imezuiliwa na laana ya ukoo, na misingi ya mababu, na damu ya ukoo, na roho ya uasi,